Na taasisi mbalimbali nchini zimeaswa kujenga uchumi imara na endelevu kupitia vyama vya ushirika. Sera zilizopo hivi sasa nchini zinadaiwa kushindwa kumkomboa mwananchi kiuchumi kutokana na kutozingatia misingi na kanuni za vyama vya ushirika. Tupate taarifa kamili.
Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizokuwa na ushirika imara, lakini kwa sasa ushirika huo unaonekana kudorora kutokana na takwimu zinazoonyesha idadi ya wanachama wa vyama vya ushirika kutoridhisha. Ufumbuzi wa tatizo hilo unapatikana kwa kujenga uchumi imara na endelevu kupitia umiliki wa vyama vya ushirika.
Moja ya namna ya kushughulikia changamoto hizi ni katika kuimarisha na kuendeleza uchumi ulio imara ambao unasimamiwa kwa sehemu kubwa na vyama vya ushirika. Umiliki wa vyama vya ushirika katika sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu ni lazima uimarike.
Hata hivyo, uchumi imara na endelevu hauwezi kujengwa iwapo jamii haitapata uelewa na elimu sahihi.
Hatuna budi kupata elimu ya ushirika, kwa sababu kupitia elimu ya ushirika tunafahamu jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kuimarisha uendeshaji wa vyama vyetu kiweledi, lakini pia hatutakosa kuajiri management iliyo ya kiweledi.
Sababu zinazofanya ushirika uliopo sasa kutofanya vizuri zinatajwa zikiambatana na mikakati ya kuboresha ushirika nchini.
Tunalo jukumu kubwa la kuendelea kuhamasisha wanachama na kuendelea kuhamasisha wananchi wengi wajiunge na waanzishe vyama vya aina mbalimbali ili waweze kuleta mabadiliko hayo ambayo tunahitaji kuyaona katika kuongezeka kwa kasi ya maendeleo ya nchi yetu.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MOCO kinachotoa mafunzo mbalimbali kupitia ofisi za mikoa ya kanda ya Ziwa kimewatunuku vyeti wahitimu 137 pamoja na vyeti vya ushiriki kwa vyama vya ushirika na SACCOS mbalimbali za jijini Mwanza. Ni Kayora, Star TV, Mwanza.